Kabwe Ruyagwa Zitto, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Naibu Spika, Bunge lako tukufu kila mwaka linatenga jumla ya shilingi 10,000 kwa kila mwanafunzi wa shule ya msingi. Katika fedha hizo shilingi 6,000 zinapaswa kwenda moja kwa moja kwenye mashule na shilingi 4,000 zinakwenda TAMISEMI kwa ajili ya ununuzi wa vitabu. Lakini serikali inafahamu kwamba katika mpango wa GEP serikali ilipata zaidi ya shilingi bilioni 45 kwa ajili ya kununua vitabu. Na kwa jumla ya idadi ya wanafunzi waliopo nchini wa shule za msingi kuna zaidi ya shilingi bilioni 144 zilipaswa zinunue vitabu, na mashule hayana vitabu, na kuna vitabu ambavyo viliondolewa.
Uliza swali Mheshimiwa Zitto.
Serikali haioni kwamba ni mwafaka sasa kufanya ukaguzi maalum ili kuweza kutambua jumla ya fedha hizi shilingi bilioni 190 zimetumika namna gani? Swali la pili, Mheshimiwa Naibu Spika, katika uchunguzi uliofanywa kwenye jumla ya halmashauri za wilaya 12 hapa nchini, katika shilingi 6,000 inayopaswa kwenda kwenye mashule kwa kila mtoto, fedha inayofika kwenye hii sample ya wilaya 12 ni shilingi 4,200 tu. Serikali haioni haja ya kufanya ukaguzi maalumu ili kuweza kufahamu hii shilingi 1,200 ambayo haifiki kwenye mashule inakwenda wapi?
Mheshimiwa Naibu Waziri, swali la kwanza ni la kitakwimu, una uhuru wa kulijibu kama unalo, lakini swali la pili majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi, Ofisi ya TAMISEMI, naomba kujibu swali moja la nyongeza Mheshimiwa Zitto Kabwe kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza si kweli kwamba TAMISEMI tunanunua vitabu. Tumegawana kazi swala la vitabu na kiwango chake na ubora wake nafanywa na Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. Kwa kuwa ameuliza swala la takwimu na Mheshimiwa Naibu Spika, Naibu Waziri mwenzangu yupo hapa, basi unaweza angalia namna ya kuweza kutenda hivi. Lakini jambo la swala la kujibu hapa ni kwamba Mheshimiwa Zitto anasema halmashauri zimekaguliwa. Sisi kama serikali hatuna taarifa ambayo inaizungumzia hapa Mheshimiwa Zitto kama fedha hazifiki katika mashule yetu. Na Mheshimiwa Zitto Kabwe, bahati nzuri kwenye kamati ya bunge ya mahesabu ya serikali ya Iraq, halmashauri ya Ujiji, Kigoma Ujiji, ambayo halmashauri yake ya chama chake cha ST ndio halmashauri ambayo imekuwa na hati chafu miaka 4 mfululizo, lakini vile vile miradi ya elimu iliyopo pale ina hali mbaya kweli kweli. Kwa kama kuna halmashauri imekaguliwa, tuna takwimu za kutosha, ni halmashauri ya Mheshimiwa mbunge. Jibu ni kwamba hakuna taarifa ambazo wanazitoa sio za kweli, hakuna ukaguzi uliofanyika mahususi na hakuna malalamiko ambayo yameletwa serikali kwamba tufanye ukaguzi maalum. Tukipata taarifa hizo na maombi hayo, serikali itachukua hatua kufanya ukaguzi. Ukaguzi wa fedha ya elimu na miradi ya serikali inafanyika kila wakati. Kuna kamati za bunge, imeenda TAMISEMI, imeenda watu wa ustawi wa jamii, wamekagua na taarifa zipo. Kila wakati tunachukua hatua kabla ya bajeti na baada ya bajeti ya serikali. Asante Mheshimiwa Naibu.
Mheshimiwa Naibu Waziri, swali la mwanzo ambalo linahitaji takwimu utampatia takwimu Mheshimiwa Zitto Kabwe. Mheshimiwa Naibu Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la kwanza la nyongeza la Mheshimiwa Zitto Kabwe kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa Zitto kasema kwamba fedha za Global Partners for Education dola milioni 46 zinatumika kwa ajili ya vitabu. Naomba nimfahamishe kwamba fedha hizo zinatumika kwa ajili ya kuendeleza sekta ya elimu kwa ujumla na sio specific kwa ajili ya vitabu. Lakini pia naomba nimhakikishie kwamba fedha zote ambazo zinaenda kwenye vitabu zimeenda kwenye taasisi yetu ya elimu, na kwa sasa tumefikia sehemu ambayo karibia vitabu vyote vinapatikana. Kuna vitabu ambavyo tunaendelea kuvichapisha, lakini kwa sehemu kubwa vitabu vinapatikana sasa, isipokuwa kama kuna changamoto kwenye halmashauri moja moja inakuwa ni kesi ambayo ni specific, lakini kwa ujumla kwa sasa tumeshaondokana na shida ya vitabu. Tulichapisha vitabu vipya na tena vitabu ambavyo havina makosa. Lakini zaidi naweza nikakutana na Mheshimiwa Zitto nimueleweshe zaidi, kwa sababu takwimu yeye ndo kaja nazo ambazo sio takwimu za serikali. Kwa hiyo akitaka ufahamu zaidi anaweza akakutana na mimi nikamfahamisha.
Mheshimiwa Naibu Waziri TAMISEMI, swali la kwanza linalohusu takwimu limeshajibiwa na Mheshimiwa Naibu Waziri wa Elimu. Mheshimiwa James Mbatia, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, katika kuibadilisha dunia, kutransform dunia, kigezo cha elimu kimepewa kipaumbele namba 4 na kigezo cha elimu bora. Je, fedha hizi zaidi ya bilioni 900 ambazo zimeenda kwenye shule zetu, kigezo cha kupima zimefanikisha kwa kiasi gani ubora wa elimu na viashiria vyake vyote ukoje?
Mheshimiwa Naibu Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI, majibu kwa kifupi.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba nijibu swali Mheshimiwa la nyongeza la Mheshimiwa James Francis Mbatia kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, ni kweli kwamba tumeweka fedha zaidi ya shilingi bilioni 900 kama nilivyosema kwenye jibu langu la msingi la swali la Mheshimiwa Zitto, na Mheshimiwa mbunge anataka kujua vigezo vya kuonyesha kwamba elimu imeboreka ni kwa kiwango gani. La kwanza, fedha hii inafanya mambo mengi sana ikiwepo ni pamoja na uendeshaji wa shule. Usimamizi wa elimu Tanzania umeimarika sana. Tumenunua pikipiki katika waratibu elimu wa kata zote nchini. Sasa unaweza kumove kutoka shule moja kwenda nyingine. Maana yake ni kwamba hata utoro rejareja umepungua shuleni. Kiwango cha watoto kupata mimba na kuchukua hatua, tuna kesi mbalimbali mahakamani, na baadhi ya watu ambao wametuhumiwa kuwapa wasichana wetu mimba wameshafikishwa mahakamani na wengine wamefungwa. Kesi zipo katika hatua mbalimbali. Hiyo ni kwa sababu fedha hii imeenda, imepeleka vifaa vya utendaji, pikipiki na imewezesha. Lakini jambo la pili, tumejenga hosteli maeneo mbalimbali, kitendo ambacho kimepunguza watoto wa kike wengi sasa wanakaa katika mashule yetu, na utaangalia matokeo mbalimbali darasa la 7, form 4 na form 6, kiwango cha ufaulu cha watoto wa kike kimeongezeka sana. Tumejenga mabweni na mahosteli maeneo mbalimbali, watoto wa kike wengi wanakaa katika maeneo ya shule na usimamizi wao umekuwa ni mzuri zaidi. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, elimu msingi bila malipo. Sasa hivi tunapozungumza vijana wetu wa darasa la 4, kidato cha 4 wanafanya mitihani. Mwaka 2018 wanafunzi ambao walisajiliwa watihiniwa kufanya mitihani walikuwa 427,000. Mwaka huu ni 485,866. Maana yake ni ongezeko la wanafunzi ambao wameingia kidato cha 4 zaidi ya asilimia 1.37. Huu ni ufaulu mkubwa, ni ufaulisha. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, vijana wengi wa Tanzania maskini ambao walikuwa hawana uwezo wa kusoma, wa kike na wa kiume, wengine walifanya kazi ya house girl, wengine walikuwa makuli kwenye masoko, walikuwa wapiga debe. Ninapozungumza hapa, vijana wengi kitendo cha Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli kuondoa ada katika masomo yao, watoto wengi wapo mashuleni, hata wananchi ambao wanataka mahouse girl wamepata shida sana kuwapata, vijana wasichana wengi wanasoma. Hayo ni kwa uchache Mheshimiwa Naibu Spika, lakini mambo ya Mheshimiwa kwamba ni kweli kwamba yeye anafahamu hata matokeo ya form 6 yameongezeka. Elimu ya high school imekuwa ni kubwa sana kwa sababu ya fedha hizi ambazo zimeenda kuimarisha huduma. Na ndio maana hata wananchi ambao walitoa nguvu zao kuchangia kujenga maboma, tumepeleka fedha za shilingi bilioni 29 angalau halmashauri zote nchini ili tumalize maboma, watoto wetu waendelee kukaa katika madarasa ambayo yapo sawa na wapate matundu ya vyoo. Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Goodluck Asaph Mlinga, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, kumekuwa na matumizi ya hovyo kabisa katika halmashauri zetu na kupelekea halmashauri hizo kupata hati chafu. Kwa mfano, halmashauri ya wilaya ya Ulanga imepata hati chafu kwa mwaka mmoja, mimi najiona kama natembea bila nguo. Lakini halmashauri kama alivyosema Mheshimiwa Naibu Waziri, halmashauri ya Ujiji ambayo inaongozwa na ACT anapotoka Mheshimiwa Zitto Zuberi Kabwe, miaka 4 mfululizo imepata hati chafu wakati yeye akishinda Twitter na Instagram. Je, serikali ina mpango gani wa kuzifuta halmashauri hizi?
Mheshimiwa Naibu Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI, majibu.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba nijibu swali zuri sana Mheshimiwa mbunge wa Ulanga kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, ni kweli kwamba kwanza nimpongeze Mheshimiwa mbunge wa Ulanga, alikuwa anasema maneno mengi sana hapa bungeni, wakati mwingine akaonekana kama ni kituko, lakini naomba niwahakikishie Mheshimiwa mbunge, kauli ya Mheshimiwa mbunge wa Ulanga imetusaidia sana TAMISEMI, na watu wengi wamewajibishwa katika halmashauri ile, na uchunguzi mahususi umefanyika kugundua ni kweli kwamba watumishi wetu wamekuwa wabadhirifu, fedha nyingi zililiwa kama alivyokuwa analalamika. Lakini muhakikishie kwamba Mheshimiwa mbunge ni kwamba ni kweli kamati ya bunge ya laki wapo, mwenyekiti yupo hapo na wajumbe wenzake wanafahamu.
CAG alipopitia baadhi ya halmashauri, hata mimi nilishangaa, halmashauri mbili wamepoteza fedha zaidi ya shilingi bilioni 10 na kitu. Lakini halmashauri ya Kigoma Ujiji, halmashauri hii imekuwa na hati chafu mfululizo miaka 4 mfululizo. Lakini tulipohoji viongozi wa pale, wakatuambia viongozi wetu wa kisiasa wanaingilia mpaka manunuzi ya kisheria, mpaka tenda ambazo zinagawanywa pale Kigoma Ujiji wanapewa kwa itikadi za kivyama. Hizi ni taarifa rasmi za bunge nazozitoa. Kwa hiyo tumetoa maelekezo. Ni kweli kwamba ile halmashauri ikiendelea kupata hati chafu ya 5 na itapewa ukaguzi mahususi, kuna uwezekano mkubwa Mheshimiwa Zitto halmashauri yako kufutwa kwa sababu husimamii vizuri na wewe ni mtaalamu wa mahesabu. Asante Mheshimiwa.